Lini utapita kwangu? Lini utapita kwangu? Ninataka niguse pindo lako Yesu.
Bwana asifiwe sana. Katika mambo ya msingi ambayo tuliyotazama jana ilikuwa ni maana ya neno neema. Tukaona neema ni ule upendeleo anaopata mwanadamu kutoka kwa Mungu. Ndio tulitafasiri kama neema ya Mungu, kwamba neema ya Mungu ni ule upendeleo anaopata mwanadamu kutoka kwa Mungu pasipo kustahili, kwa maneno mengine pasipo kufanyia kazi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na tukaona aina mbili ya kutafasiri neno ya neema ya Mungu. Kuna mtazamo wa kibinadamu, watu wanatafasiri neema ya Mungu katika mtazamo wa kibinadamu kwamba katika mtazamo wa kibinadamu dunia inaamini ya kwamba ili jambo fulani litokee lazima mtu atimize kigezo fulani. Tukatolea mfano shuleni, viwango vinavyotumika kutoa maksi, alama za ufaulu mashuleni ni kulingana na nani amepata alama nyingi kuliko mwingine. Tukatolea mfano pia kwenye mbio za riadha ama katika michezo mbalimbali, ni yule mshindi, ni yule mtu anayefanya bidii sana akashinda ndio huwa anatunukiwa. Tukatoa mfano pia katika eneo la kazi kwamba ili mtu apandishwe cheo ama aongezwe mshahara lazima awe amefanya kazi kubwa kuzidi wengine, ameonyesha utiifu, uadilifu na mambo yanayofanana na hayo, ili anapata kupandishwa daraja. Lakini tukaenda mtazamo wa pili wa kutafasiri neema. Ni wapo watu wanatafasiri neema katika mtazamo mbaya. Wale wa kwanza wanaotazama kwa kutumia viwango, tukasema kuna baadhi ya makanisa, Bwana asifiwe sana. Haleluya. Amen.
Sasa sisi Ukristo wa kibiblia sasa ule unaotajwa katika Biblia unasema tumehesabiwa haki kwa njia ya nini? Ya imani. Kwa tumepata neema. Bwana asifiwe sana. Ndicho hicho tulichokizungumza jana. Sasa lakini sehemu ya pili tukasema neema hii imetafasiriwa pia vibaya na baadhi ya watu. Sasa inaonekana ni kama ni mwanya wa watu kutenda dhambi, ni mwanya wa watu kulegeza masharti, upendo na kadhalika na kadhalika. Na kanisa sasa liko kwenye matatizo makubwa. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu hiyo sasa sisi tunalazimika kuwepo hapa ili tuweze kujifunza neno la Mungu, tukaweze kurudi katika msingi wa Kikristo ulio halisi. Amen. Hatuna namna kanisa ya kufanya. Ni lazima tuijue kweli na tuishi kweli, tutembee na kweli. Bwana asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Kanisa likinyamaza hakuna atakayesema. Kanisa likiregeza hakuna atakayefanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama kuna watu wataona kabisa kwamba Ukristo kanisa limepoteza ladha, lakini kwa sababu wao sio wa hiyo njia, hawezi kuja kutusemea. Bwana asifiwe sana. Hawezi kuja kutusemea. Kuna vyombo vingeweza kuona kabisa katika dunia hii, katika nchi zetu, kuna vyombo viko smart na viko safi kabisa, viko safi na wanajua kabisa ili hiki kitokee lazima hiki kifanyike, lakini kwa sababu wao hawajawekwa kwa ajili ya hilo, hawezi kusema, hawawezi kusema, hawawezi kusema hata siku moja, ila watawaacha wale mliopewa hilo jukumu mseme, na sasa myaishi hayo maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Na ndio sababu sisi tuko hapa tunaendelea kujifunza mambo haya. Nikasema hivi na Kwa kuwa tumepewa hii wokovu kwa neema, lazima tufahamu ya kwamba kitu chochote nilichogundua katika maisha kilicho na gharama sana, ambao mwanadamu hawezi kukilipia, kukigharimia, kumudu gharama zake, huwa kinatolewa bure. Kitu chochote ambacho mwanadamu hawezi kuweza kugharimia huwa kinatolewa bure. Yaani mtu wa kawaida hawezi kumudu gharama, mara nyingi kinatolewa bure. Bwana asifiwe sana. Alafu gharama zinalipwa na wengine, na wakati mwingine hutaki kujua walilipa kwa namna gani, walisumbukaje, ila kwa sababu vinakupatikia bure, unaweza ukavirahisisha na unaweza ukakejeli, unaweza ukatukana.
Na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wawe miliki yake wenyewe,
Amen.
wale walio na juhudi katika matendo mema.
Neema inaleta wokovu kwa watu wote. Hapa hapana mjadala. Jana tulikubali tukaona ni namna gani wokovu huu haujaacha mtu, haubagui, ni wokovu jumuishi. Kila mmoja amefikishiwa huu wokovu. Sasa maamuzi ya kuokoka yanabaki kwako. Amen. Kuna baadhi ya watu wamejaribu kumsaisha Mtume Paulo, wamesema, wamemwambia hivi, Mtume, hii neema ya wokovu sawa imeletwa kwa watu wote, lakini ulikuwa maana gani? Wakamwambia wakasema, wakamwambia kama alikuwepo sasa wangemsaisha. Wanasema kwa nini usiseme kwamba hii ni neema imeletwa kwa watu wote, ila anayesikiliza na kusikia na kuelewa na kukubali ameokoka. Nishamaliza kuokoka? Hapana, sio hivyo. Hapana. Fursa iko wazi kwa watu wote, lakini wanaoamini na kupokea na kukubali kwamba Yesu ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yao, na wako tayari kumkiri kwa kinywa chao na kuamini moyoni ya kwamba ndiye aliyewafia. Haleluya, watu wa Mungu. Amen. Kwa hiyo mjadala hapa ni kwamba neno ya iletea wokovu imefunuliwa kwa watu wote. Inatufundisha kufanyaje? Bwana Yesu asifiwe sana.
Sasa hii neema ya Mungu inasema inatufundisha kukataa nini?
Ubaya wa kila namna.
Ubaya. Inatufundisha kukataa ubaya wa kila namna. Hapa sasa ndiyo upande wa kwanza tulipata free. Kila mmoja amepewa bure bila masharti, si ndio jamani? Lakini upande wa pili kuna wajibu hapa. Upande wa pili kuna kazi mimi na wewe tunahitaji kuifanya, kwamba kumbe nikifikiri tu juu ya hii neema hii niliyo nayo, niliyoipata hii neema ni mwalimu. Hii neema ni mwalimu, ni mkufunzi. Hii neema inafundisha wachungaji. Hii neema inafundisha maaskofu. Hii neema inafundisha wazee wa kanisa. Hii neema inafundisha washirika. Hii neema inafundisha watoto, inafundisha wanandoa, inafundisha vijana, inafundisha makundi yote ndani ya kanisa kukataa. Tutaka tuishi maisha ya utauwa.
Ndio.
Bwana asifiwe sana. Hii neema tunaizungumza, Bwana asifiwe sana. Mimi sijaja kuhubiri, amen, wala sijaja kutoa semina. Bwana asifiwe sana. Mimi nimeleta ujumbe. Mwambie mwenzako nimeleta nani? Ninasema ujumbe wa Mungu kwako. Haleluya. Ninatoa ujumbe wa Mungu kwako. Amen. Bwana asifiwe sana. Neema inatufundisha kukataa nini?
Ubaya wa kila namna.
Kwa sababu hii neema inafundisha hayo. Hii neema kabla haijaja, Biblia inatuambia kwamba tulikuwa chini ya hasira ya Mungu. Tulikuwa tunakabiliwa na hukumu ya milele, kwamba tungechoma moto, tungetupwa jehanamu. Hii neema wakakaa kule wakafikiri sana, wakatafakari, wakasema hawa watu hawana namna, Ya kutulipa, hawana namna ya kujiokoa, hawana namna ya kujinusuru. Kwa hiyo kapangwa mkakati bila sisi kushirikishwa wala kuhusishwa wala kuulizwa, lakini tukaletewa ukombozi wa kutoka kwenye shida, kwenye matatizo, kwenye laana, kwenye kifo cha milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya watu wa Mungu. Na ninakuhakikishia baada ya maisha haya, baada ya maisha haya utaenda mbinguni. Baada ya maisha haya utaenda mbinguni. Jana nikakwambia amini tu, utakwenda mbinguni. Haleluya. Kwa sababu hakuna anayesema kwamba mimi, unajua Mungu ametuwekea hiki kitu tuone kwamba hiki kitu kinawezekana, kwamba lazima mbinguni watu wataondoka tu hapa kwenye uso, kwa sababu ameweka mfano mdogo wa kufa, kwamba utafika wakati unakufa tu unaondoka na hawatakuona. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo kama hayo yanatokea, kwa hiyo hii ni sauti ya kwamba huu ni mwangu tu, kwamba sasa nimefanya hivi, nilisema ya kwamba kufa na utakufa, na watu mmekufa na mnathibitisha na mnazika kila wakati. Kwa hiyo habari ya kwenda mbinguni, hili jambo lipo. Bwana asifiwe sana. Haleluya watu wa Mungu. Tufanyeni kazi zetu, tufanyeni maisha yetu, tufanyeni huduma zetu, tufanyeni, tulimeni mashamba, tufungueni maduka. Bwana asifiwe sana. Tukitumia slogan ya kwamba fanya biashara lakini tusitende nini? Dhambi. Si ndio jamani? Haleluya watu wa Mungu. Tukijua ya kwamba hayo yote ni kivuli, kama vile kile kivuli cha muda mfupi aliyopewa Yona kimstiri jua. Si ndio? Mungu anaotesha mtango ili kikustiri tu na changamoto za hii dunia. Amen? Kikufariji. Kwa hiyo maisha yote tulionayo haya ni faraja ya muda. Amen? Lakini haina maana ya kwamba tusifanye, lazima tufanye. Kama sisi tumeokolewa kwa neema, hivyo basi sisi ni watu tuliofanyaje jamani? Ni watu tuliobadilishwa. Kama sisi tumeokolewa kwa neema, kwa maneno mengine sisi ni watu tuliofanyaje? Tuliobadilishwa. Lazima uamini wewe ni mtu uliyebadilishwa. Lazima uamini wewe ni mwanamke uliobadilishwa. Haleluya watu wa Mungu. Unaweza kuwa mwalimu unatumika serikalini ama shule binafsi. Lazima ujue tu mimi ni mwalimu niliyebadilishwa. Unaweza ukawa ni mkulima, lazima ujue kwamba mimi ni mkulima niliyebadilishwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya watu wa Mungu. Hapa hapana washirika. Naomba mnielewe, hapa hapana nini? Hapa kuna jeshi la Bwana. Hapa kuna washirika. Washirika wako kule, tuliwaachaga kule washirika. Hapa kuna watu ni jeshi la Bwana linaloandaliwa kukabiliana na dunia iliyochafuka. Ya leo ilivyo, wewe sio mtu wa kawaida, wewe ni jeshi la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya watu wa Mungu. Wewe tena sio mtu wa kukaa unanung'unika, unalalamika, unahangaika, unateseka, unajutajuta, unasema sijui nifanyeje. Wewe ni jeshi la Bwana. Mama, wewe ni jeshi la Bwana. Ni jeshi la Bwana dada yangu. Ni jeshi la Bwana. Muda sio mrefu wewe utabadilishwa, utakuwa sio wa kawaida. Utasimama mahali ambapo hujawahi kupafikiri kama utafika. Bwana asifiwe sana. Ndio 12 mpaka 14 a. Baba.
Nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa,
Katika ulimwengu huu wa sasa,
tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Yesu Kristo, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
tukilitazamia tumaini la baraka. Ndio. Ndio. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya watu wa Mungu. Mimi point yangu ni pale katika dunia hii ya sasa. Anaweka mkazo hii dunia ya sasa, maana hapo kuna msisitizo. Kuna matatizo kwenye dunia ya sasa. Haleluya watu wa Mungu. Sasa anaposema neema ya tufundisha, neno kufundisha lina maana ya kuelekeza. Anasema kufundisha maana yake ni kuelekeza. Kwa hiyo neema inatuelekeza, si ndio jamani?
Ndio.
Bwana asifiwe sana. Hiyo neema inatuonya pia.
Ndio.
Inatuelekeza, inatufundisha, Inatusahihisha na inatuonya. Kwa maana nyingine, neema inabadilisha tabia na mwenendo wa mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na neema isiyobadilisha, hiyo sio neema. Neema isiyobadilisha, hiyo sio neema halisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama tumeokolewa kwa neema, tutapima kwamba je, hao waliookolewa kwa neema, hiyo neema imeweza kuwatoa sehemu moja kuwapeleka sehemu nyingine? Kama kuna mabadiliko ya kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, basi ujue hiyo neema ni ile inayotajwa hapa. Neema ambayo haiwezi kubadilisha, oh, hiyo neema tuna mashaka nayo. Bwana apewe sifa. Na mchakato huu unaanza pale mtu anapookoka, anapompokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wake, na unaendelea mpaka tutakaposimama mbele za kiti cha hukumu cha Bwana Yesu Kristo aliye hai. Kwa hiyo mchakato wa kubadilishwa utaendelea mpaka tumesimama, aidha mpaka tumemaliza safari yetu hapa duniani, kwa sababu hapo ndipo rekodi zetu zitafungwa. Baada ya hapo tutasubiri sasa wakati mwingine tutakapokuwa tumeitwa kwenye kiti cha hukumu. Yesu amekaa kwenye kiti cha hukumu akiyahukumu mataifa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ikiwemo taifa la Tanzania. Amen. Ina maana hakuna siku hata siku moja tutaweza kudai neema. Mabadiliko haya lazima yaende sambamba. Haleluya. Bahati mbaya sana tumekuwa na huduma zinazotoa huduma za kiroho. Kutoa huduma za kiroho maana yake ni kuombea. Si ndio jamani? Unaombewa, unatolewa mapepo. Sasa masuala ya mabadiliko mengine sasa wewe utajijua. Mungu atusaidie sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya watu wa Mungu. Lakini sisi tuko hapa kwa ajili ya kuiangalia ile neema inayobadilisha. Na Bwana akubadilishe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wako watu wanaanzisha makampuni ya kuzika. Ukifiwa unawafuata, umefiwa, kusaidia kuzika. Ama ukiwa na mpango wa kufa wiki ijayo unawafuata, unawaambia mimi nataka kufa. Amen. Mnapanga kwamba sasa utataka tupambe msiba wako kwa namna gani? Utawaambia bwana, mimi nataka picha yangu iwe hivi na hiki hivi hivi hivi, kaburi langu liwe na namna hii, nalipia gharama sawa sawa. Lakini hawa watu hawana uwezo wa kuamua kwamba uzaliwe. Amen. Hawana uwezo wa kuamua ufanyeje uzaliwe. Haleluya watu wa Mungu. Na huku katika mambo ya kiroho inawezekana kuna watu wanataka kuingia kwa mtindo huu kwamba anaweza akaja kutoa huduma za kiroho tena akachagua mimi sibatizi. Wewe kama unatafuta ubatizo tafuta wakakubatize. Mimi njoo ukiwa na jambo hili na hili na hili na hili. Mambo ya ubatizo, mambo ya roho ya kujazwa Roho Mtakatifu, mambo sijui hayo mimi iko sidili nayo. Lakini si kama neema kweli inayobadilisha, ambayo ndio inatufundisha kukataa ubaya, kufundisha kukataa ubaya. Mtu anafundishwaje kukataa ubaya kama huyu mtu hajabadilishwa? Anafundishwaje kukataa ubaya kama huyu mtu hajafanyaje? Hajabadilishwa. Lazima awe amefanyaje? Amebadilishwa. Bwana tusaidie sana. Watu, mwambie mwenzako, watu wanachanganywa na maneno ya Yesu kuhusu wenye dhambi. Hapa ndipo pana shida. Watu wanachanganywa na maneno ya Yesu kuhusu wenye dhambi, na wakiyasoma yale maneno ya Yesu yanayozungumza wenye dhambi, watu wanachanganyikiwa, wanasahau dhana kubwa ya kwamba neema iliyotuokoa ni bure, lakini hii neema inatufundisha ni bure, inatupa wokovu, lakini hii neema inatufundisha tukatae ubaya. Amen. Bwana asifiwe sana. Na hawa, hiyo neema haimuhusu mtu mwingine isipokuwa huyo mwenye dhambi. Mwenye dhambi ndio hii neema inamhusu. Yule ambaye hana dhambi, neema hii haimhusu. Wale waliokuwa na dhambi, neema inawahusu, kwa sababu ndio Mungu aliona wana shida ya kuokolewa. Amen.
Amen.
Sasa watu wakisoma maneno ya Yesu wanachanganywa. Luka sura ya 15. Luka sura ya 15. Hii injili ya Yesu katika Luka Kama alivyoiandika Luka sura ya 15 mstari wa kwanza mpaka wa 32. Yesu ametoa mifano mitatu kwenye hiyo sura, na mfano huu umeshughulikiwa na injili zote za Kisynoptic, zile zote tatu, kwa maana ya Mathayo, Marko na Luka. Wamezungumzia, ingawa sio huo mfano moja kwa moja, lakini wamezungumzia jambo la namna hiyo, kila mtu kwa namna yake, lakini wengine wengi wamechangia hii habari ya Lawi kuitwa kwenye utumishi. Bwana asifiwe sana. Sasa watu wakisoma haya maneno ya Yesu kuhusu wenye dhambi, ndipo wanafika wanatafasiri vibaya. Amen. Wanatafasiri vibaya kuhusu wenye dhambi. Mtazamo wa Yesu kuhusu wenye dhambi wanautafasiri vibaya. Bwana atusaidie sana. Sasa sijui tunaanza kusoma. Amen.
Walikuwa wakimkaribia wamsikilize.
Soma na wewe kwako huko, eh? Ndio. Endelea, tuendelee.
Mafarisayo na waandishi wakanung'unika wakisema, mtu huyu huwakaribisha wenye dhambi tena hula nao. Akawaambia mfano huu akisema, ni nani kwenu mwenye kondoo 100 akipotewa na mmojawapo, asiyewaacha wale 99 nyikani, aende akamtafute yule aliyepotea hata amwone? Naye akiisha kumwona humweka mabegani pake akifurahi. Na afikapo nyumbani kwake huwaita rafiki zake na jirani zake, akawaambia, furahini pamoja nami, kwa kuwa nimekwisha kumpata kondoo wangu aliyepotea.
Ndio.
Na akawaambia, vivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye, kuliko kwa ajili ya wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu.
Amen. Yesu alituhumiwa. Yesu alituhumiwa na Mafarisayo na walimu wa sheria kwamba eti Yesu anakaribisha kwake. Amen. Kama sio kwake basi karibu yake. Bwana asifiwe sana. Toka mbinguni umekuja kutuambia sisi tunayofanya sio sahihi. Tumekubali kweli, umeanza kushika mioyo yetu. Lakini sasa wewe, kwa nini wewe unakaribisha tena wenye dhambi? Badala hao wenye dhambi uwakemee, uwaepuke, ili ukiwatenga kisaikolojia wenye dhambi wao wenyewe itawasumbua. Hata Yesu amenikataa, mimi nitakuwa sasa wa nani? Bwana asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Yaani kanisa likakukataa, wewe unafikiri unakuwa wa nani? Huwa nawaambia watu kwamba kanisani tunauza bidhaa kanisani. Si ulishawahi kuziona mama? Hii ni duka baba, hii ni duka. Hapa unakuja una stress, wamekusumbua huko nyumbani, mume haielewi. Ukafika hapa unarudi unacheka. Umepewa nini? Hakuna utakachopeleka, ila utapeleka tabasamu. Utapeleka tabasamu, utapeleka amani, utaenda na furaha nyumbani. Bwana asifiwe sana. Amen.
Amen.
Zisizoweza kuonekana kwa macho ya nyama. Na wakati mwingine mtu anaweza akaziona akadharau. Ndio maana watu wenye vyeo, watu matajiri wanaona niende kanisani nikatumie masaa matatu nimekaa tu. Yaani alafu inakuwa ni, lakini unakuta analala kwa Valium. Anasinzia kwa kidonge huko. Anasinzia kwa kidonge. Alafu unakuta jamaa mmoja hata kula hale, shuka hana, anakutandikia usingizi na kuambia mpendwa. Hey. Anapiga usingizi, tena anasinzia saa 3 tu. Anakoroma saa 8. Mbu wanashambulia. Mungu alishamlinda malaria, mwili ushakuwa sugu, lakini kwa sababu ya Roho Mtakatifu anasema nakuamini Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alijua mahali wapi nikienda nitakuwa salama zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa Yesu anatumiwa ya kwamba wewe kwa nini sasa unakaribisha? Si watenge hao wajisahihishe, wajitafakari.
Nakula nao tena.
Alafu unakula nao.
Yesu hakuikataa hiyo shutuma. Ukisoma mifano hii yote mitatu hakukataa hata moja. Alikubali, akakubali, wala hakukataa ili wafurahisha hawa Mafarisayo. Alikubali ile shutuma, lakini akatoa sababu. Akasema katika mifano yote hiyo mitatu, mfano wa kondoo aliyepotea, sio kondoo iliyopotea, kondoo aliyepotea. Amen. Bwana asifiwe sana. Mfano wa shilingi ya mwanamke iliyopotea, alikubali, alikiri. Lakini na huu mfano wa mwana mpotevu, Yesu alikubali na alikiri kwamba hao wote kweli ni wenye dhambi na amewakaribisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya watu wa Mungu. Sio wewe unaenda unamfanyia nini, unamshuhudia mtu alafu wewe umeenda kwa huyo mchawi. Hapana, mimi nimepita tu pale, nimepita tu, nilikuwa nimeagizwa. Wewe usiseme yeye nimeenda, nimemshuhudia, amempa Yesu maisha na sasa sio mchawi tena. Alitoa jibu jepesi sana, akasema bwana, hawa wenye dhambi ni watu waliopotea, na mimi nimekuja kutafuta watu waliopotea. Sasa ili nimpate aliyepotea miongoni mwa waliopotea, aliye tayari kunielewa na kunisikiliza kutoka miongoni mwa waliopotea, kwa kuwa mimi sijui ni nani atakaye nikubali, atakaye nisikiliza, atakayepokea maneno yangu, imenipasa niwakusanye wote.
Amina.
Imenipasa niwakusanye wote walivyo. Alafu nikizungumza nao, yule atakayetii na kukubali, huyo nitamchukua, na baada ya muda nitakuja kuwaonyesha kama bado ni mwenye dhambi, mnihukumu. Bwana asifiwe sana. Haleluya watu wa Mungu. Sijui kama umeipata point ya Yesu hapa. Mafarisayo wanasema kwamba usimpe nafasi mwenye dhambi kuzungumza na wewe. Usimpe mwenye dhambi kukukaribia. Usimpe mwenye dhambi kushiriki ibada pamoja na wewe. Hapana. Yeye anasema hivi, atakuja, nitazungumza naye. Akiwa tayari kuelewa, huyo atabadilika tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya watu wa Mungu. Sasa kwenye haya maneno ya Yesu, wengi wametafasiri kwamba Yesu hakukemea dhambi. Hapo ndipo panaanza kutupa mashida. Wengi wameamini ya kwamba Yesu hakukemea dhambi, Yesu hakukataa tabia za ovyo ovyo, Yesu aliwakubalia Yesu. Sasa mtu anakuta anamshirika yule yule, ana miaka 5 na tabia zile zile, matendo yale yale, mienendo ile ile, lakini anatumia haya maandiko. No, sio kweli. Yesu hakumaanisha hivyo,
Amina.
sio kweli. Yesu alikuwa anamaanisha kwamba nitawavuta, mtakuja. Sasa sawa. Mtu sasa amekupa mafuta sijui ya upako na maji ya upako, yamekuondolea sasa ile kansa ulikuwa nayo. Sasa baada ya kupona kansa, nini kinafuata? Si mguu umepona, mkono umepona, nini kinafuata? Neema hiyo iliyoleta wokovu ikufundishe kubadilika.
Amina.
Hiyo neema iliyokuokoa ikufundishe mabadiliko. Hiyo neema iliyokusababisha ukaingia kanisani, hiyo neema kesho tukija kukuona wewe, kama ulikuwa na rasta, umekata rasta bila wewe kushurutishwa, wewe mwenyewe utaamua tu. Sasa inawezekana nikate au nisikate, wewe utakata. Kama ulikuwa unavaa vimini, wewe mwenyewe utaamua sasa bana, hivi kweli ninafaa au la. Wewe mwenyewe neema ile itatukufundisha. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Neema hii haitutii moyo kutenda uovu. Inatufundisha kukataa, kuacha, kukimbia, kujitenganisha kabisa na uovu wa kila namna, tabia ya kila namna, mambo tuliyokuwa tukiyafanya hapo kwanza. Bwana asifiwe sana. Haleluya watu wa Mungu. Na mimi ninakubali kabisa, hii ni kweli. Yesu alimaanisha kwamba watu wanaobadilika wanabadilika. Naomba nisomee hiyo ya somee Luka 5:27-32.
Neno la Mungu linasema, baada ya hayo akatoka
Ndio. Baada ya hayo akatoka
Akaona mtoza ushuru jina lake Lawi
Akamwona mtoza ushuru jina lake Lawi,
ameketi forodhani,
huyu ameketi forodhani, akamwambia nifuate.
akamwambia, nifuate. Akaacha vyote
Lawi akaacha vyote, ambayo baadaye alikuja kuitwa Mathayo,
akaondoka akamfuata.
Akaondoka akamfuata.
Na Lawi akamfanyia karamu kubwa nyumbani mwake.
Lawi akafanya karamu kubwa kwake.
Palikuwa na mkutano mkuu wa watoza ushuru na watu wengineo waliokuwa wameketi chakulani pamoja nao.
Ndiyo, sawa kabisa.
Ikawa Mafarisayo na waandishi wao wakanung'unikia wanafunzi wake wakisema, mbona mnakula na kunywa pamoja na watoza ushuru wenye dhambi? Yesu akajibu akawaambia, wenye afya hawana haja ya tabibu, isipokuwa walio hawawezi.
Ndiyo.
Anasema 31, Yesu akajibu akawaambia, wenye afya hawana haja na tabibu, isipokuwa walio hawawezi. Sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi wapate kutubu.
Pigie Yesu makofi mazuri. Lawi alikuwa ameketi forodhani anatoza ushuru. Huyu ni mtoza ushuru. Na utoza ushuru uliwachukiza Wayahudi. Lakini ameitwa na Bwana, amekubali, amemfuata. Baadaye tunamwona amemtengenezea, amemwandalia karamu kubwa Bwana Yesu. Na katika ile karamu ya kujipongeza yeye kuokoka na kupongeza Yesu Kristo kuja kumuona anafaa. Bwana asifiwe sana. Haleluya watu Mungu. Sasa anafurahia hicho kitu. Hebu nisomee Timotheo wa kwanza ile sura ya kwanza mstari wa ule wa 13. Ule wa 13. Jana tumesoma 13 na 15. Timotheo wa kwanza. Nisomee pale. 1:13.
Neno la Mungu linasema, ingawa hapo kwanza nalikuwa mtukanaji,
Ingawa hapo kwanza mimi nilikuwa mtukanaji, Paulo anasema, mwenye kuuzi watu, jeuri,
mwenye kuuzi watu, mwenye jeuri, lakini nalipata rehema
lakini nilipata rehema
kwa kuwa nalitenda hivyo kwa ujinga
kwa sababu nilitenda hivyo kwa ujinga
na kwa kutokuwa na imani.
na kwa sababu sikuwa na 15, na kwa sababu sikuwa na imani.
Ni neno la kuaminiwa
Ni neno la kuaminiwa tena linastahili.
tena lastahili kukubalika kabisa, ya kwamba Kristo Yesu alikuja ulimwenguni awaokoe wenye dhambi, ambao kwanza wao ni mimi. Wa kwanza wao ni mimi.
Ambao wa kwanza wao ni 13 inasema maneno haya. Kuna sentensi ameitumia huku kwangu, anasema ya kwamba ingawa pale awali mimi nilimtukana na kumtesa na kumtesa na kumdhulumu, lakini Mungu alinionyesha huruma kwa sababu sikuwa na imani bado, na hivyo sikujua nilichokuwa ninafanya. Mstari wa 15 anasema usemi huu ni wa kuaminika tena unafaa kukubaliwa kabisa. Kristo Yesu alikuja ulimwenguni kuwaokoa wenye dhambi, nami ni mkosefu zaidi kuliko hao wote. Yeye Paulo anasema ati yeye alikuwa ni mkuu wa watenda dhambi. Paulo anajiona alikuwa ni mkuu wa watenda dhambi, lakini hii neema ikafunguka akaingia jamaa. Maana yangu ya kusoma andiko la Paulo na kusoma hii habari ya Lawi ni hii. Yesu alipomkuta Lawi anatoza ushuru, alionekana ni mwenye dhambi ndiyo, lakini baada ya muda Lawi ndiyo amekuwa miongoni. Hivi amekuwa miongoni mwa wale mitume 12? Amekuwa mle? Kweli? Aliingiaje huyu mtoza ushuru kule? Lazima alibadilisha. Lazima alibadilishwa tabia. Alibadilishwa mwenendo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hii neema ni inafundisha kukataa, inafundisha kubadilika. Neema halisi inayoleta wokovu kwa wote ina wajibu wa pili ni kufundisha mabadiliko. Mtume Paulo alikuwa mnyongaji, jambazi. Anasema yeye amejipa cheo, mimi nilikuwa mkuu wa watenda dhambi na nikaokolewa na sasa nimebadilika. Anasema kwa sababu aliona uaminifu wangu. Paulo alikuwa mwaminifu wapi? Kabla hajaokoka alikuwa mwaminifu kwa namna gani? Kwamba alichokuwa kikiamini anakisimamia kwa nguvu zake zote. Na Mungu anaangalia tu hapo kwa kipengele.
Akikuona una hako kakipengele huko huko uliko atakuchota, atakuleta huko kwake. Kwa sababu naye anataka timu ya watu ambao wako safi. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo maana yangu ni kwamba lazima uyatake mabadiliko kwa Kristo. Lazima tuyaone mabadiliko ndani yako. Lazima tuone mabadiliko ndani ya maisha yetu. Lazima tuone mabadiliko ya kitabia kwa mabinti zetu, kwa kina mama, kwa wababa, kwa vijana, kwa kina mama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa tofauti na hapo ni kwamba tunakuwa tumekosea kutafasiri haya maneno ya Yesu Kristo. Na tunaona hili jambo ni kweli kwa Zakayo alipompokea Yesu Kristo, alipoambiwa tu kwamba shuka leo hii nitakula nawe nyumbani mwako. Saa ile ile Zakayo anasema anapoketishwa pamoja na Yesu, wanamwambia wewe si ni mwenye dhambi, umeketi na mtenda dhambi tena? Yeye anajibu anasema, mimi niko tayari. Kama kuna mtu nimemdhulumu, kama kuna mtu nimemwibia, nitamrudishia. Amen. Nitamrudishia. Na anasema nitatoa nusu ya mali yangu kwa maskini. Kwamba nimelipa kwanza madeni ya wale niliowadhulumu, lakini bado hela iliyobaki nitatoa tena kwa maskini. Maana yake haya ni mabadiliko. Zakayo alibadilika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Je, unayo mabadiliko? Yesu amebadilisha hawa wanaume 12 wavuvi. Nyinyi huko hamwezi kuelewa, lakini watu wanaokaa kando kando ya bahari, maziwa na mito ambapo shughuli za uvuvi zinafanyika, wale watu wana maneno machafu sana. Wale watu wana maneno mabaya. Wale watu wana matendo mabaya sana. Wale watu ni wa ajabu. Bwana asifiwe sana. Amen. Kwa sababu usije ukawa hapo, mama mimi nilikulaga huyu samaki. Ukawaambia watu basi huyu alikulaga samaki. Usiwaambie kama ulikula samaki, eh? Usiwaambie kama ulikulaga pweza. Sema mchungaji alisema hapana. Usinisingizie. Bwana asifiwe sana. Ushuru. Sasa huyu ni TRA, huyu kwa tafasiri za sasa huenda anakuwa manager wa mkoa wa TRA. Kwa sababu alikuwa mkuu wa watozaji huyu. Bwana asifiwe sana. Na kwa hiyo huyu alishazoea huyu. Lakini alibadilika. Alinena kwa lugha. Amen. Alikuja kuwa mtumishi. Anazungumza mambo ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu hawezi kuachilia neema yake hivi hivi alafu haibadiliki. Leo tuna watu kanisani hawabadiliki. Mhogo ukaununua dukani, sokoni, ukafika tena nyumbani ukaweka mhogo na maganda mezani, ukaendelea kubaki mhogo, ukautunza ni mhogo tu. Lazima ufanye process ya kubadilika.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ufanyike process ya kuchakata ubadilike. Angalau basi maganda yatoke, angalau basi upikwe, ulainike kusudi ukila usikuvunje jino.
Amina.
Amen.
Amen.
Lazima kubali Roho Mtakatifu akubadilishe. Kubali Mungu akubadilishe. Kanisa tukubali tubadilike, ili watu waone maisha yetu na matendo yetu yanawavutia watu kuingia kwenye wokovu. Bwana asifiwe sana. Wale tulioko kwenye ndoa tubadilike. Wale ambao hawajaingia kwenye ndoa waone watu walioko kwenye ndoa wanaishi maisha ya kupendana, maisha ya amani, maisha mazuri. Amen. Bwana asifiwe sana. Wale mliojaliwa watoto, badilika namna unavyomlea mtoto, unavyomtunza mtoto. Ujue unamtunza mtoto wewe sio tu kwa sababu ni mama. Nimekwambia uwe ni mama aliyebadilika. Nimekutana na mtu mmoja ninamwombea, akaniambia nilienda kwa madaktari. Daktari aliponitazama akaniambia, wewe alikuwa amempeleka mtoto, umeleta mtoto huyu hatapona huyu. Watoto wa namna hii huwa hawaponi. Hata kwa sababu tu mtoto ana mapepo. Anasema ni daktari alikwambia, ni daktari kabisa. Kweli. Na anataja hospitali moja kubwa sana hapa Tanzania. Rafiki yetu mmoja alikuwa anatuchekesha juzi, tulikuwa na Pastor Jesse kwamba unajua kuna daktari alikuwa anatoro shuleni. Ila naye ni daktari, ashakuwa sasa daktari. Ila shuleni alikuwa hahudhurii. Unaweza ukakuta daktari alikuwa hahudhurii shuleni. Bwana asifiwe sana. Unaweza ukakuta daktari shuleni alikuwa hahudhurii. Ila alishafaulu akawa nani? Daktari. Sasa kuna vitu hakuvisoma vizuri. Amen. Asifiwe sana. Amen. Mpaka hata watumishi wa kiroho wapo Ni chuo cha Biblia ameenda, lakini hahudhurii yale mafunzo vizuri.
Amina.
Na maskari ni hivyo hivyo. Kila nyanja wapo hao watu watukutu. Sasa ukimkuta amekalia kiti, kwanza anaona ni kwamba ni usumbufu, alafu sasa anatoa tamko, na kwa sababu unamjua tu huyu ni daktari, lakini usije kama wewe daktari. Wewe usiwe daktari wa namna hiyo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ujue umebadilishwa. Na lazima tuishi mabadiliko. Lazima tutamani kubadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Lazima tutamani kubadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mungu anasubiri awafanye maajabu, lakini wewe uliyebadilika. Leo tuna wapendwa, huwezi ukampa kazi. Huwezi. Si mwaminifu. Si mwaminifu. Tuna wabinti, huwezi ukamwambia njoo ukae kwangu. Atakuja lakini anaanza kupiga hesabu za mume wako. Anafanyaje sasa? Wapo. Hawajabadilika. Hawaja. Ni muhogo umetoka sokoni, bado umekaa na maganda juu ya meza, ndani ya sahani. Wameweka na karanga za kukaanga, lakini bado ni muhogo. Kama leo tutuaminieni kanisani, ni kwa sababu neema haijatufundisha kukataa mabaya. Na bahati mbaya tumepata watu wanatuambia kwamba wewe neema imesha kuokoa huko kanisa. Vitu vyote huna wewe. Nimesema dunia ina watu ambao bado wako waaminifu, ni wathimati. Na mpaka wanatamani waingie angalau kuhubiri Injili. Amen. Amen. Watamani tu waingie kuhubiri Injili. Kwa sababu wanaona kwamba kuna upuuzi mkubwa unafanyika. Watu hawapewe ule ukweli. Ukweli ni kwamba neema lazima tufundishe kukataa mabaya. Ukianza kulijua hili somo kwamba neema ya Mungu inabadilisha, haleluya.
Amen.
Kwamba neema ya Mungu inatufundisha kukataa uasi na tamaa za kidunia. Neema ya Mungu inatufundisha kukataa nini? Uasi na tamaa za kidunia. Kila unaposoma Biblia ndipo unagundua kwamba ndani yako pana tabia mbaya ambazo hazimpendezi huyu Yesu Kristo aliyekufia msalabani. Wewe fungua tu maandiko, anza tu kusoma. Ni kama unajitazama kwenye kioo, utajiona tu kwamba hapa hii inanihusu, hii inanihusu. Soma Biblia kuanzia mwanzo nenda mpaka Ufunuo. Najua sijui itakuchukua miaka mingapi kumaliza, lakini kama ungelikuwa unaweza kusoma kwa spidi usiku mzima ama siku moja ukamaliza, ungegundua ya kwamba katika mambo yote yanayozungumza ndani ya neno la Mungu, wewe ni mangapi tu yanayokuhusu, mengine mengi huko nje. Bwana asifiwe sana. Mchakato wa kuingia ulikuwa wazi, lakini ndani hapa ulikuwa ni mchakato wa kubadilishwa. Yesu alianza kuwafundisha wanafunzi wake hawa mitume na wale wanafunzi 120 alioacha pamoja, wote akaanza kuwafundisha kila kunakoitwa leo wabadilike, wakaiathiri dunia. Akawaingizia dhana ya kwamba ninyi ni chumvi ya ulimwengu, nyinyi ni nuru. Anasema, anatumia msamiati mmoja ambao wengi hawawezi kuelewa, lakini tunaweza kuelewa wachache. Anasema hivi, watu hawawashi taa wakaiweka chini ya nini? Amen. Sasa hiyo taa ni nini? Maana anawaambia ninyi nimeshawawasha. Ninyi sasa ni taa, sitawaficha tena. Bwana asifiwe sana. Nitawaweka mwangaze mng'ae. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila unapoanza kusoma Biblia ndipo utakapogundua kwamba hii neema itazidi kukushurutisha ufanye juu chini kubadilika. Kubadilika. Mkopeshe mpendwa. Ndio utakapojua kwamba ni mpendwa au ni mpenda ile fedha sasa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna wakati fulani mke wangu akaingia kwenye vikoba, wakapigwa milioni karibia 20 zikaenda, na mama hajulikani mpaka leo yuko wapi. Hakukoma, akaenda tena kikoba kingine. Hivyo hivyo. Akina mama huwa mkomi. Paka uone sasa umekomeshwa vya kutosha. Nasema hivi vikoba sasa Lakini wanaofanya hivyo ni Wakristo. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya watu wa Mungu. Amen. Sasa utajikuta unapambana ili uweze kubeba msalaba umfuate Yesu. Kama alivyosema, mtu akitaka kunifuata mimi na atajikana, ataubeba msalaba wake, atanifuata ninakokwenda na atatenda na mimi, atembee ninavyotaka, afanye ninavyotaka, aombe ninavyotaka, aishi ninavyotaka, azungumze ninavyotaka. Utakuja kujigundua kwamba katika kadiri kila siku zinavyoenda, wataanza kukwambia, mama fulani, mbona umebadilika? Kumbe umeona wenzako hamfanani. Huyu hawezi kuwa rafiki. Unamuona huyu, huyu hakufai. Bwana Yesu atusaidie sana. Anaposema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na nini? Na utukufu. Kama ni wote, maanake asili ya mwanadamu ni kutenda dhambi. Utapambana sasa kusudi usipate ile bonge la nini? La adhabu. Kwa sababu mshahara wa dhambi ni nini?
Mauti.
Usilipo huo mshahara, utaanza kupambana, maana utaanza kujua kabisa hapa mimi ninapita. Mimi nikiongea na ninyi, kwa sababu wengine ni vijana, haya maneno huwezi ukanielewa. Sisi tunaoanza kufika kwenye age ya miaka 40 kuendelea huko juu, tunaanza kujua kwamba nyakati zimeisha. Kwa sababu napiga hesabu, mwanadamu Biblia inasema akiwa na nguvu sana miaka mingapi? 80, si ndio? Ana 70, akakupa 80, akakutwanga 100, si ndio? Amen. Amen. Sasa haya ya 100 ni neema ya kufika huko, si ndio? Lakini si tuchukulie kwenye hii 70 hapa. Tuchukulie hii kwenye 70. Sasa mtu ana miaka 45 akitoa hapa anakuwa na hesabu imebaki kwa ngapi? Yaani yeye mwenyewe anaanza kujiongeza. Bwana asifiwe sana. Ingawa kufa ni nini? Ni faida, si ndio? Kufa ni faida, ndio. Lakini ninachomaanisha ni kwamba unaangalia wakati umeenda sana, unasema hii wakati huu mimi nahitaji sana kuijua hii neema inayobadilisha inibadilishe. Ikitokea nimepumzika saa hii, basi nipumzike kwa amani, lakini nikiwa nastahili kuingia mbinguni. Bwana asifiwe sana. Wakati vijana wanasema wewe hii ni kuvunja mifupa ingali meno bado iko. Wengine wanasema hapana, mifupa sio haisivunjwe. Wewe unayesema hayo unapoteza wakati. Neema ikufundishe kubadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Neema ikufundishe kubadilika.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu. Watu tuliokaa hapa, baada ya miaka 30 inayokuja, mambo mawili yanaweza kuwa yameshatokea. Aidha wengine tutakuwa tuko bado tuko hapa, ama wengine tutakuwa tuko sehemu mbalimbali tunaishi huko. Amen. Sasa inategemea ile neema uliyoipokea imekubadilisha kwa namna gani. Ule utakakokuwa watu watakuona, hakika huyu sio wa kawaida, hakika huyu ni wa kipekee. Kumbe leo hii darasa, wewe kukusanyika hapa siku zote, kuja kuabudu mahali hapa, unabadilishwa taratibu bila wewe kujua, taratibu bila wewe kuelewa, taratibu bila wewe itafika wakati huko liko utakapokuwa ukisimama unaona mambo yanakwenda kwa jinsi ya kipekee. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima anaposema inatufundisha kukataa uasi na tamaa mbaya. Maanake anataka tusiwe watu wa tabia za nini? Za mwilini. Mungu anataka tusiwe watu wa tabia za nini? Za mwilini. Mungu anataka tuwe watu wa tabia za rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtume Paulo analalamika, anasema mtu wa tabia za mwilini ni mbaya. Na hapa ndipo tunapokuja kuona hizi picha tulizochora hapa sasa. Hapa ndipo tunapokuja kuona hii picha tuliyoichora mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hapa ndipo tunaona hii picha. Hapa Makofi mtumishi wa choo vizuri kweli. Mimi shule nilienda, ila kwenye siku ya michoro nilikuwa siendi. Bwana asifiwe sana. Naweza kuchora lakini sio kama hivyo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona hapa tuna picha mbili. Hizi picha zinawasilisha moyo wa mwanadamu. Amen. Sasa na huu moyo wa mwanadamu sio mwanadamu tu, ni moyo wa Mkristo. Tusiseme tu wa mwanadamu kwa sababu utaanza kunichukulia na wawalevi. Hapa huu ni moyo wa Mkristo, ni mifano miwili ya mioyo ya Wakristo ndani ya kanisa moja. Amen. Tuko hivi, tunaonekana hivi mioyo yetu. Amen. Sasa kuna mtu hapa tunaona kuna nini? Huu ni msalaba, si ndio? Tunajua kazi ya msalaba, si ndio? Amen. Tunajua kazi ya msalaba. Lakini msalaba umekaa juu ya nini? Ya kiti. Amen. Lakini uko ndani ya moyo. Na hapa pana mtu amepiga nini? Magoti. Hapa tunaona nani? Mtu amekaa kwenye kiti na msalaba uko wapi? Nje ya moyo wa mwanadamu. Tafasiri yake ni nini? Picha ya kwanza inatufundisha ya kwamba huyu mtu anajitawala. Huyu mtu kwenye moyo wake amekapo mwenyewe. Huyu mtu kwenye moyo wake hajamkaribisha Kristo. Huyu mtu kwenye moyo wake hana cha Roho Mtakatifu. Huyu mtu kwenye moyo wake hana cha sheria. Huyu mtu kwenye moyo wake hana cha kanuni. Huyu mtu kwenye moyo wake hana cha amri ya Mungu. Huyu mtu anaamua mambo yake. Yeye akiamua leo nataka niende nikanywe pombe, yeye hana mjadala kujadiliana nani, anakwenda. Nimesema huu ni moyo wa Mkristo. Mnielewe vizuri, kwa sababu tunao wa namna hiyo kanisani. Amen. Watu hawa wanaitwa ni watu wa tabia za wapi? Za mwilini. Ni Wakristo wa tabia za mwilini ambao neema iliyoleta wokovu kwao haijawafundisha ikafaulu. Sio kwamba haiwafundishi, inawafundisha lakini haijafaulu kuwabadilisha. Mwanangu, nani amekaa kwenye kiti chako cha enzi? Unapofanya maamuzi yako, huwa unafanya na Roho Mtakatifu ama unafanya wewe kama wewe? Wewe unapanga na Roho wa Mungu, wewe unaliachilia neno la Mungu liamue, wewe unamwachia Mungu atawale. Jibu linaweza likawa hapana, lakini naogopa kusema hapana, ila moyoni nasema hapana. Iletayo wokovu iliyofunuliwa ikufundishe kubadilika, ikufundishe kukataa uasi. Kutomtolea Mungu ni kuasi. Kutenda dhambi ya aina yoyote ni uasi, ni uasi. Kumteta mchungaji wako ni uasi, ni uasi. Leo tuna kina Absalomu makanisani. Nisomee Samueli wa pili 15. Chukulia kitabu, anza moja tu, eh? Anza moja.
Ikawa baada ya hayo,
Sikiliza akina Absalomu makanisani. Ikawa baada ya hayo,
Absalomu akajiwekea tayari gari la farasi na watu 50 piga mbio mbele yake. Tena Absalomu huondoka asubuhi na mapema na kusimama kando ya njia ya lango. Kisha ikawa mtu yeyote wa pili.
Mstari wa ngapi huo? Urudie tena na utaka huo sasa.
Nasema tena Absalomu huondoka
Tena Absalomu anaondoka huyo Absalomu asubuhi, yani maana alfajiri.
asubuhi na mapema
Hii alfajiri huwa ni saa ngapi kwani jamani?
11.
Maana yake saa 11 Absalomu ameshaoga, amevaa nguo. You can imagine, you can think kwamba huyu jamaa anaenda kazini, lakini anaenda kugossip, kuongea bla bla. Anazungumza baba yake wa kiroho, anasema maneno kuhusu baba yake wa kiroho, lakini ana neema ya kukaa Ikulu, lakini hana hofu. Sasa anaamka alfajiri, huyo jamaa ameoga, and put on a very smart, Pengine kama mwanamke wanapika na breakfast, kwa sababu yeye ana order, si ni baba wa familia. Anaweza akatoa order na ikatekelezeka. Anatoa amri, everything inaandaliwa pale. Anaondoka asubuhi na mapema. Anaenda wapi Absalomu?
Anasema na kusimama kando ya njia ya lango.
Sasa anaenda kando ya njia nje ya lango la kuingia ikulu kwa mfalme.
Kisha ikawa mtu yeyote aliyekuwa na neno,
Mtu yeyote anayeenda kuonana na mfalme Daudi, king wa nchi ile, anamstopisha.
lililokuwa halina budi kufika kwa mfalme,
Ana neno ambalo lazima limfikie mfalme
ili kuhukumiwa,
ili mfalme atoe maamuzi.
Absalomu humwita mtu huyo kwake na kumuuliza, wewe u mtu wa mji gani?
Huyo Absalomu anamwambia, wewe unatoka wapi?
Naye akasema, mtumwa wako ni mtu wa kabila fulani ya Israeli.
Mimi ni mtu wa kabila fulani Israeli.
Naye Absalomu humwambia, tazama, maneno yako ni mema yenye haki,
Absalomu anamwambia, nimesikia maneno yako, shida yako baba nimeisikia. Ora.
lakini hapana mtu aliyeagizwa na mfalme kusikiliza.
Lakini ninasikitika sana, mfalme wala hajatuma mtu aje akusikilize. Yeye mwenyewe hana mpango. Jana nilivyokuja hapa nilikuwa nataka nipige ile dakika ngapi nimalize. Leo nikisimama niseme na kitu kingine. Lakini Bwana ananiambia hapa. Ndio maana mwanzoni nikasema mimi sijaja kuhubiri, wala sijaja kufundisha semina. Ninakuja kuleta ujumbe wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Neema ikubadilishe. Hii neema niliyozungumza jana kwamba ni tuko ndani ya hekalu, tunaahidi, ninatoa nadhiri, kwamba nitafanya hiki, lakini ninakuja ninapitiliza ule muda na sioni kama ninaanguka kanisani. Sasa kumbe Mungu bwana siku hizi sio mkali, neema imetawala sana. Sasa hiyo neema tunaichezea, tunafika sasa mpaka tunaanza kumfanyia Mungu vioja na vituko. Lakini ukweli ni kwamba lazima itufundishe kubadilika. Na ndio maana nimesema kwamba kila unapoanza kugundua kwamba hii neema inakufundisha kubadilika na ukaanza kusoma maandiko, kila unaposoma maandiko unagundua una kazi kubwa ya kujisahihisha na kujirekebisha, kwamba kuna mambo mengi ambayo hayampendezi Yesu Kristo aliyokufia msalabani. Lakini anataka kuone umefika kwenye kilevo na kwenye kiwango anachokitaka. Bwana Yesu atusaidie sana. Neema ikufundishe kubadilika. Neema isiyofundisha kubadilika sio neema. Baba yake wa kiroho. Na bahati mbaya huyu mzee hakung'amua. Siku moja nimefundisha somo, tambua viashiria vya uasi kutoka kwa watoto wako wa kiroho ama wa kimwili ama watu unaowaongoza mahali popote. Huyu Daudi hakuwa ameng'amua kama ndani ya moyo wa Absalomu kulikuwa kumeshaingia uasi mkubwa namna hiyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukiendelea kusoma ile sura, ukifika kule chini, tunamwona Daudi aliyomtokea ilibidi apinduliwe, lakini anapinduliwa na mtu ambaye ameanza kidogo kidogo. Na ninashangaa ndani ya makanisa kuna watu anasikia, hutamwona anaenda kumwambia baba yake, baba, nimesikia maneno ambayo sio mazuri, ama ambaye hawezi kusema bado, acheni kumsema baba yangu, badilika, acheni kufanya haya, hivi haifai. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Ninazungumza na watu ambao Mungu amewaweka hapa, nikasema nyinyi sio washirika tena, nyinyi ni viongozi wa kanisa. Ninazungumza na watu ambao watakuwa wazee wa kanisa baada ya miaka 10 inayokuja. Ninazungumza na watu watakao kuwa wachungaji baada ya muda fulani unaokuja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninazungumza na kina mama wachungaji. Ninawazungumza na watu mtakaowekwa kwenye ofisi mbalimbali na huyu Yesu Kristo aliyowatoa huko dhambini akawaleta mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Awepo mchungaji, asiwepo mchungaji, huu ndio msimamo. Fata maelekezo,
Amen.
fata kanuni, fata msimamo. Bwana Yesu asifiwe sana. Pigie simu mahali popote alipo, kwa jambo lolote mshirikishe. Ninataka nifanye hivi kanisani, baba, unaona inafaa au haifai? Tatizo kubwa sana la leo ni mawasiliano.
Tatizo kubwa sana ya watu leo ni kujiweka chini ya apokee maelekezo. Hii ndio tatizo kubwa sana, lakini inawezekana Mungu akakutumia, Roho Mtakatifu akakubadilisha, Roho Mtakatifu akakufinyanga, ukawa mama wa kipekee, baba wa kipekee, kijana wa kipekee kwenye idara yako, ukabadilika kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukawa kiongozi aliyebadilika kabisa, kiongozi anayeaminiwa na kutumainiwa. Fikiria mtu mmoja wa mpagani mataifa akajua kwamba mimi ili ufalme wangu uendelee ninahitaji nifanye kazi na Meshach, Abednego na Shadrach na sio watu wengine. Akasema nitafuteni vijana waliofunzwa vizuri, wenye maarifa, wenye maarimu, wanaweza wakapokea maelekezo na wakafanya, tukaenda pamoja. Na walikuwa tayari kufanya nao kazi kwa muda wote. Shida tu walipishana kwenye imani. Hapo ndio kulikuwa inatokea mgogoro, lakini sio kwenye utendaji. Hapa ndipo tuna mabinti wetu wamekaa kwenye kiti cha enzi wenyewe. Kitu kinachotesa kanisa leo ni uasherati. Kitu kinachotesa wanandoa ni uasherati. Kitu kinachotesa vijana, mabinti, akina mama ni uasherati. Kwa sababu gani? Neema haijafaulu kuwabadilisha. Wameitafasiri neema vibaya. Hebu tusome Rumi 6. Wewe tusome tu yote hii Rumi.
Tuseme nini basi?
Tuseme nini basi?
Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Hasha!
Hasha.
Sisi tulioifia dhambi tuishije tena katika dhambi? Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa maana kama tulivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake, mkijua neno hili ya kuwa utu wema wa kale uliosulubishwa pamoja naye,
Utu wetu wa kale.
utu wetu wa kale uliosulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena, kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi. Lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, tuamini ya kuwa tutaishi pamoja naye, tukijua ya kuwa Kristo akiisha kufufuka katika wafu hafi tena, wala mauti haimtawali tena. Maana kwa kule kufa kwake aliifia dhambi mara moja tu, lakini kwa kule kuishi kwake amuishia Mungu. Vivyo hivyo ninyi nanyi jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Basi dhambi isitawale ndani ya miili yenu ipatikanayo na mauti, hata mkazitii tamaa zake. Wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kwa silaha za dhuluma kwa dhambi, bali jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa, na viungo vyenu kwa Mungu kwa kuwa silaha za haki. Kwa maana dhambi haitatawala ninyi, kwa sababu hamui chini ya sheria, bali chini ya neema. Ni nini basi? Tufanye dhambi kwa sababu hatui chini ya sheria, bali chini ya neema? Hasha! Hamjui ya kuwa kwake yeye ambaye mnajitoa nafsi zenu kuwa watumwa wake katika kumtii, mmekuwa watumwa wake yule mnayemtii, kwamba ni utumishi wa dhambi uletao mauti, au kwamba ni utumishi wa utii uletao haki. Lakini Mungu ashukuriwe, kwa maana mlikuwa watumwa wa dhambi, lakini mlitii kwa mioyo yenu ile namna ya elimu ambayo mliwekwa chini yake, na mlipokwisha kuwekwa huru mbali na dhambi, mkawa watumwa wa haki. Nasema kwa jinsi ya kibinadamu, kwa sababu ya udhaifu ya miili yenu. Kwa kuwa kama mlivyovitoa viungo vyenu vitumikiwe na uchafu na uasi mpate kuasi, vivyo hivyo sasa vitoeni viungo vyenu Vitumiwe na haki mpate kutakaswa.
Amen. Mpigia Yesu makofi. Wokovu kwa njia ya neema, anasema haiwezekani kuokoka, lakini kigezo kikubwa alihakikisha anambadilisha mmoja baada ya mwingine. Ndio kusudi la kanisa, ndio wajibu wa mchungaji aliopewa. Na namshukuru pastor amefanya juu, anahakikisha kwamba juzi nilipokuwepo niliona watu wananena kwa lugha. Watu hawezi kunena kwa lugha kama hawajabadilika. Watu hawezi kunena kwa lugha. Watu wakikuona watatamani. Kuna watu hawana hii kitu mlionayo hapa. Kuna watu wameshapoteza hii sura ya ibada. Mtu anapokea bubujiko. Mtu ambaye alinishangaza jana ni huyu mama alikuwa ameketi pale, ambaye aliigiza kama mtoto mkorofi. Mimi siku ile, mimi nimecheza maigizo. Mimi nilifanya maigizo. Amen. Na ndio maana niliweza kujua jana kwamba itakiwa wamalize hivi. Sasa mara nyingi waigizaji ndivyo walivyo. Position wanazopewa huwa zinawaathiri, wanakuwa ndivyo walivyo. Wale mliomfuatilia Lei na Kanumba nyakati zile, watu walimpenda Kanumba wakamchukia Lei kwa sababu Lei alichukua nafasi mbaya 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 mbaya. Kwa hiyo zikaonekana kwamba ni mkatili na nini na nini na nini na nini. Sasa mara nyingi hiyo huwa inaibuka inamfanya mtu awe hivyo. Sasa mimi nilimtafsiri mama ndio, yaani huyu mama ni mkorofi huyu. Ni mkorofi kweli huyu, da, si mkorofi. Lakini jana nikaona kitu cha kipekee. Mungu anataka ubadilike. Kuna sababu sana ya mimi kufundisha hapa. Mimi sikupanga kuja huku, hapana. Imetokea tu kama nini. Sikupanga kufika huku. Lakini ilivyotokea sijui imetokea, lakini Mungu alitaka niwepo hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima mkue mkomae. Amen. Sura ya 12 ya Hesabu. Nisomee pale sura ya 12 ya Hesabu.
Kisha Miriam na Haruni wakamnenea Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemwoa, maana alikuwa amemwoa mwanamke Mkushi.
Kisha Miriam na Haruni Ndio. Ndio.
Wakasema, je, ni kweli Bwana amenena na Musa tu? Hakunena na sisi pia? Bwana akasikia maneno yao. Basi huyo Musa alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi. Bwana akanena ghafla na Musa na Haruni na Miriam na kuambia, tokeni nje nyinyi watatu, mwende hemani mwa kukutania.
Ndio.
Basi hao watatu wakatoka nje.
Ndio.
Bwana akashuka katika nguzo ya wingu, akasimama mbele ya mlango pa hema, akawaita Haruni na Miriam, nao wakatoka nje wote wawili.
Ndio.
Kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu.
Akawaambia, sikilizeni maneno yangu.
Akiwapa nabii kati yenu,
Kama atakuwepo nabii kati yenu.
mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto.
Ndio. Aha. Ndio.
Sivyo ilivyo kwa utumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote.
Aha.
Kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana wazi wazi, wala si kwa mafumbo, na umbo la Bwana yeye ataliona.
Ndio. Ndio.
Mbona basi nyinyi hamkuogopa kumnenea mtumishi wangu huyu Musa? Hasira za Bwana zikawaka juu yao,
Hasira za Bwana zikawaka juu ya Miriam na Haruni.
naye akaenda zake.
Bwana akaondoka zake.
Kisha wingu likaondoka kutoka pale juu ya hema, na tazama, Miriam akawa mwenye ukoma, mweupe kama theluji.
Ndio. Ndio. Ndio.
Haruni akamwangalia Miriam, na tazama yu mwenye ukoma. Kisha Haruni akamwambia Musa, E Bwana wangu, nakusihi sana, usituwekee dhambi juu yetu, kwa kuwa tumefanya ya upumbavu na kufanya dhambi.
Bwana wangu nakusihi. Oh.
Na kusihi asiwe kama mmoja aliyekufa, ambaye nyama ya mwili wake nusu imelika hapo atokapo tumboni mwa mama yake. Musa akamlilia Bwana akasema, mpoze. E Mungu, nakusihi sana. Bwana akamwambia Musa, je, kama baba yake angelimtemea mate usoni tu, angeliona aibu muda wa siku 7, na afungwe nje ya kambi muda wa siku 7. Kisha baada ya hayo Ataletwa ndani tena. Basi Miriam alifungwa nje ya kambi muda wa siku 7, wala watu hawakusafiri hata Miriam alipoletwa ndani tena.
Katika somo la wanawake wa Biblia, Miriam ukisoma habari yake, oh, ni mtu mmoja wa ajabu sana. Ndiye amesababisha taifa la Israeli likatoka utumwani Misri, kwa sababu alipomwona kijana mtoto mdogo amezaliwa kwao na wazazi wameogopa, wamemtupa, yeye alijitoa akaenda kumlinda, kumchunga kando kando ya maji, akitazama kile kinini kisafina kinaelea. Ndipo anakuja mama anamwambia yule, anakuja binti Farao anamwambia, hiyo ni nini? Anafuata, anasema mtoto anamshangaa, anasema Miriam anasogea mama anamwambia, habari, naona umeokota mtoto. Kwa hiyo una maziwa ya kumnyonyesha? Hapana. Au nikakutafutie mama mmoja wa Ibrania akusaidie kumnyonyesha? Ndiyo. Kumbe anajua anamfuata mama. Akamwokoa Musa kwa namna hiyo. Kwa hiyo ukimzungumza Miriam kwenye habari ya kimungu anaheshimika sana. Ukimzungumza Miriam kwa Musa, kwa sababu Musa anajua hii habari, anajua hii story, anajua nini kilitokea. Oh, kara mashaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ana heshima kubwa Miriam. Miriam ana heshima kubwa ya namna ya kipekee. Wanasema hivi wataalamu wa theolojia ya kwamba wakati wanasafiri kule jangwani, hawa Waisraeli wako jangwani kwenye taifa ambalo limejaa misukosuko, linafuatiwa na maadui, wamepiga katika kipindi wanapiga mapigo kwanza yale 10 mpaka wapate kutoka misukosuko hii, hizi shida, wamama walikuwa wamebeba mateso makubwa. Ukumbuke taifa lilipokuwa kwenye msukosuko mkubwa, akina mama ndio wanateseka sana. Lakini Miriam alikuwa na wajibu wa kuorganize akina mama, anawaambia msivunjike moyo. Amen. Wanatembea jangwani, njaa, kiu, nini? Anawaambia akina mama msivunjike moyo. Sisi ni taifa kubwa. Tukizembea tu sisi, oh, safari haitaendelea. Jitieni moyo, bebeni watoto twende. Wanawatia moyo, wanakwenda, wanasonga mbele mpaka wamevuka bahari ya Shamu. Sura ya 15 Kutoka tunamwona Miriam anatunga wimbo, wanaimba wimbo. Miriam anaheshimika, lakini ikafika wakati akapotoka, akaja hapa, akakaa kwenye moyo wake, akakaa mwenyewe kwamba amekuwa sasa na uzoefu wa kutosha, anaweza naye anataka kusikilizwa. Hapana, nasema kuna level, kuna rank, hizi haziwezi kutanguka hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haziwezi hata kidogo. Anazungumza maneno ya ajabu dhidi ya mtumishi wa Mungu, lakini angalia, anasema hivi hivi, huyu Mungu anasemaga na Musa tu peke yake. Amesahau ya kwamba Mungu amezungumza mapigo ya Wamisri kabla hata hajayapiga. Amezungumza habari ya kuwatoa na kutoka na kuvuka mpaka kukausha bahari ya Shamu kabla hayajatokea. Amezungumza na mtumishi. Tena ndipo anasema hivi, huyu Mungu anasema tu, mbona asemi na sisi? Huu ni mfano tu, lakini kuna mambo mengi sana. Mbona mtumishi? Mbona ni yeye? Mbona yako hayo maneno makanisani? Bwana asifiwe sana. Neno yale akamuuzi Mungu, Mungu akaachilia adhabu, huyu akapata ukoma. Safari ikasimama, taifa likaacha kusafiri kwa sababu ya uzembe wa mwanamke mmoja. Taifa linaweza likaacha kupokea baraka za kiroho kwa sababu ya uzembe wa mama mmoja, ama kijana mmoja, ama mwanamume mmoja, ama mtu mmoja tu. Kanisa likapata adhabu, taifa linaweza likapata adhabu, taifa linaweza likachutishwa kwa sababu ya uzembe wa mtu mmoja. Hapo ndipo tunapotaka watu kanisani waliobadilishwa.
Watu wanaojua kuwapa watu maneno na kusema hiki kitu nitakachowapa hao wengine ni wachanga, nitawaangusha, nitawaumiza, na mimi nimekomaa, mimi nimekuwa, mimi lazima nizungumze maneno ya kujenga, maneno yanayoleta hekima, maneno yanayoinua, maneno yanayotia nguvu, maneno yanayofariji. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Kama mama mwenye CP akapigwa adhabu, na ile adhabu ikawa ikatangazwa. Kwa sababu ratiba ilikuwa ni kwamba sijui kama kesho yake ndio itakuwa wasafiri, sijui ilikuwa ni siku ya ngapi, kwamba walikuwa sasa wamepumzika na wanataka sasa waendelee, lakini wakamwambia hey, sikilizeni, leo hatutasafiri. Kwa sababu gani? Kuna mtumishi mwenye amefanya ya kufanya. Ni nani kwenye mbinguni? Nafikiri waliweka wazi, ni fulani. Hapa tunapozungumza ametawa kwa sababu anaukoma kila mahali. Tusitake kufika huko, tusitake kufika,
Amen.
tusitake kwenda huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukachukua familia yako nyumbani kule, sio kwamba sasa wewe umekuwa baba, hapana, utakuwa tu mtoto kule nyumbani. Amen. Tumika, sikiliza, nenda, nenda. Mimi kuna wakati nafika ninamwambia nao saidizana nao, ninaondoka, msiwaambie kama natoka, kwa sababu unatoka ndio jamaa ziji kwenye ibada, kwa sababu watu hawajabadilishwa, watu hawajabadilishwa. Sulemani akaomba, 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 alitaja mambo rukuki. Asema watu wakisimama tu wakikabili madhabahu, Baba uwasikie, uwajibu. Nyakati wa pili sura 7 mstari wa 14, Mungu anamjibu Sulemani maombi yake, anamwambia nimesikia maombi yako. Anasema ikiwa watu walioitwa kwa jina langu
Hallelujah. Amen. My God. Amen.
wakija mahali hapa wakajinyenyekeza. Hawakusema ikiwa ukiwa upo, hawakusema hivyo. Mimi nimesikia story watu wakivamiwa na majambazi. Hata mtu akivamiwa kwake, wamempiga, wamempiga, wamechukua hela. Alafu mwingine alikuwa anawasha tochi, mwingine anazungumza hey, hey, hey. Dakika moja ya pili papo na ukimya, tochi haionekani, watu wameshaambiwa funga, fumba macho, jamaa zimefunga. Dakika moja tu, mmoja wapo inabishi, mbona sisikii sauti? Inavumbua kucheki, hamna mtu. Jamaa walishaondoka. Wamechukua hela. Mwanadamu wa mwilini huwezi ukamnyamazisha zaidi ya dakika 5 akakubali kirahisi. Sio rahisi. Angalia hawa watu, kwa sababu walimuelewa Yesu Kristo vizuri. Angalia hawa watu 12, na sio tu 12, ongeza watu wale 108, 120 wote wamemwelewa Yesu vizuri. Siku 10 zote wako chumbani, wala hakuna alienda. Unajua angelikuwa sasa, angelikuwa mfano kule Kigoma. Ngo tulikuwa na yule Yesu. Ngo ametuambia tubaki hapa, lakini sasa leo ni siku ya 3 hayupo. Eti mpendwa, eti wewe unaweza ukatushauri hivi? Usio uzezeta kweli? Usio uzezeta?
Siku 50. Wanaume wamekaa.
Hakuna aliyetembea mtaani anatafuta majungu. Hayupo. Kila mtu alitii ile sauti, aliambiwa wenyewe tulieni. Siku ya 50 ni ndo siku ya Pentekoste, ndo siku ya Roho Mtakatifu anashuka. Amen. Bwana asifiwe. Wala jamaa zina mpango wa kuondoka pale, kwa sababu hawakuziambia deadline. Wanajua Yesu sisi ni Bwana na ni Mwokozi wa maisha yetu, na ndiye aliyetufundisha, ni rabi kwetu, ni mwalimu. Ametuambia tusimame mahali hapa. Huyu lazima awe ni mtu ambaye yuko mahali hapa. Huyu awe ni mtu aliyebadilishwa. Na hii ndio kielelezo kipekee cha kwamba neema inabadilisha. Neema isiyobadilisha, hiyo neema sio neema halisi. Neema halisi ni ile itakayokubadilisha. Yametokea mabadiliko, unayaelewa, huyaelewi, wewe hutabadilika. Utajua sisi jambo letu ni lile lile. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Mtu wa roho wa mwilini hawezi kuelewa mambo ya mwilini.
Mambo ya tabia ya kiroho. Mambo ya rohoni ni mambo gani? Ni mambo ya kusoma neno la Mungu. Ni mambo ya kutafakari neno la Mungu. Ametoka ibadani, akafika akaanza kusoma tena neno la Mungu, akaanza kulitafakari. Mambo ya rohoni ni mambo gani? Ni masuala ya kuomba. Lazima aweze kuomba. Mtu wa tabia ya mwilini hawezi kuomba. Mtu wa tabia ya mwilini hawezi kufunga. Mtu wa tabia ya mwilini hawezi kutoa ushuhuda hata kwa ajili ya huduma yake, hata kwa ajili ya mchungaji wake, hata kwa ajili ya kanisa lake, hata kwa ajili ya wokovu wake. Hawezi. Biblia inasema hawezi huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya watu wa Mungu. Lakini natamani sana sisi tujue kwamba kumbe hii neema ilitupa wokovu bure ndio, lakini bado kuna kitu inatufundisha kubadilika. Kama mimi na wewe hatujabadilika, hii neema inayozungumzwa hapa sio halisi, lakini ni neema inayobadilisha. Walibadilika watu 120. Akabadilika Mtume Paulo ambaye alikuwa ni mkuu wa majambazi. Wamebadilika wanaume mbalimbali duniani, wamebadilika majambazi, wamebadilika makahaba, wamebadilika wezi, wamebadilika watu wa kila namna, kwa sababu walipoijua hii neema ya kwamba hebu nichunguze hii neema, kila wakati wamejiweka kuchunguza maneno ya Mungu, yamewakaribia ya kwamba wewe, ninajua ya kwamba ndio ni Msukuma na Wasukuma ni polygamous, wanaoa wake wengi, lakini wewe ni mtu wa Biblia. Amen. Kwa hiyo sasa mimi nitakufa nina historia kutoa wake watatu wawili. Unajua kuna watu wanadai kwa sababu amegundua kwamba yeye ni mtu wa fulani wa sehemu fulani. Lakini hii neema anapoanza kuisoma anapaa inambadilisha. Bwana asifiwe sana. Alikuwa mtu mbishi, anabadilika. Alikuwa ni mtu wa kiburi, anabadilika. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya kanisa. Amen. Ninapomalizia nisome andiko la mwisho, Timotheo wa pili 3:1 3. Timotheo wa pili sura ya 3 anza mstari wa kwanza.
Linasema, lakini ufahamu neno hili,
Akasema, maandiko haya yanavyoanza yanakatisha tamaa. Mtumishi Yesu, unapoyasoma haya maandiko unakata tamaa, lakini mstari wa 9 unaleta matumaini. Nisomee.
lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho
Ufahamu neno hili, siku hizi za mwisho
kutakuwako nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa, lakini ni
Wakikana nguvu zake,
wakikana nguvu zake. Hao nao ujiepushe nao, kwa maana katika hao wamo wale waliojiingiza katika nyumba za watu na kuchukua mateka wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi, waliochukuliwa na tamaa za namna nyingi, wakijifunza siku zote, ila wasiweze kabisa kufikia ujuzi wa kweli. Na kama vile Yane na Yambre walivyopingana na Musa, vivyo hivyo na hawa wanaopingana na ile kweli.
Yane na Yambre, na hawa wanapingana.
Na hawa wanapingana na ile kweli ni watu walioharibika akili zao, wamekataliwa kwa mambo ya imani, lakini hawataendelea sana, maana upumbavu wao utakuwa dhahiri kwa watu wote, kama vile na upumbavu wa hao ulivyokuwa dhahiri.
Amen. Kwa Musa akameza nyoka zao. Injili ya kweli itasimama, wala watu waliodanganywa. Biblia inaniambia kwa kutumia ya maandiko, mimi nitamdai Mungu mahali popote nikienda. Bwana ulisema watu kama wale wa kwenye sura ya Yane na Yambre, umesema Nimefika hapa, nipe walio uliowakusudia. Inawezekana. Kanisa tunadai watu waliomezwa na haya mafundisho ya uongo. Sisi tufundishe mafundisho ya ukweli. Sisi tufundishe imani ya kweli. Sisi tufundishe kwamba neema lazima ifundishe kukataa uovu, kukataa uasi, kukataa dhambi za kila aina za dunia hii. Tukatae uasherati, tukatae sijui nini ndoa za jinsia moja, tukatae ulevi, tukatae uongo, tukatae tabia zote za kipuzi na za kipumbavu, kutesa watumishi wetu wenyewe, kuchukia watu wenye wazazi wetu, tukatae yote. Biblia inasema hawa watu wanaofundisha huko hawataweza. Ingawa kanisa la sasa linayo hofu, linaogopa kwamba kwa huu muziki sijui kama tutasalimika. Nataka nikwambie maandiko, hili ni neno la Mungu, lazima litasimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Mungu anasema na wewe kwa habari ya watu fulani, ujue ana uhakika na anachosema kwamba kuna watu wameleta vitu visivyostahili, lakini anataka awarudishe kwenye mstari. Nani atakayemtumia? Mimi na wewe. Kanisa la mahali hapa, wewe na mimi tunasikia mafundisho haya kweli, ndio kesho tunaenda kuathiri kizazi kinachokuja. Haleluya! Na ndio maana nikasema ninyi sio washirika, nyinyi ni watumishi. Haleluya! Jifunze kukaa hapa, jifunze huyu mtu style aliyokaa nayo hapa. Huyu mtu unaona amepiga magoti, amempigia Yesu magoti, anamuomba, anamtegemea, anamlilia kila wakati. Yeye ndo anataka apate mashauri kutoka msalabani. Amemwachia Yesu kiti chake cha enzi. Ndani ya moyo wake hajakaa yeye, amekaa Yesu. Msalaba umekaa, Roho Mtakatifu ndio amekaa, yeye amepiga magoti. Bwana asifiwe sana. Acha nimalize nikikupa ushuhuda huu. Kuna watu walienda kushuhudia sehemu fulani, wamefanya ushuhudiaji wa mtaa, wameshuhudia, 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 wakafika kwenye nyumba ya mwanajeshi mmoja, wakamshuhudia yule mwanajeshi, wakamshawishi. Kweli alikuwa na pepo la ulevi. Sasa akakubali, akaona kweli mimi nahitaji kumpa Yesu maisha yangu. Sasa wakamwambia, sasa acha sasa tukuongoze sala ya toba. Akasema haina shida. Akasema sasa simama. Jamaa akasimama. Akamwambia piga magoti. Piga magoti. Nifanyeje? Piga magoti. Mimi. Yaani mimi na cheo changu cha kijeshi nipige magoti, ninyoshe mikono. Jamaa alisema ngoja sasa, kumbe yaani mambo yote nilikuwa nimewakubalia. Ni nini? Ni nini hiyo? Ni kwa sababu jamaa alikuwa bado yuko wapi? Alikuwa bado yuko kwenye kiti chake, hajafika hapo. Huyu Yesu anayefanya mpaka wanajeshi wakakubali kupiga magoti, wakainamisha na vichwa, wakasujudu. Huyu Yesu akutumie, akubadilishe mazingira yoyote utakayokuwa nayo, wewe umutazame yeye tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba inuke, naomba inuke. Tunaenda kufanya kazi moja tu, kuiomba hii neema itufundishe kukataa. Kikashata masika lomo musa kashata
Nishike mkono Bwana, nakuhitaji Baba, oh Baba, nisaidie Bwana, oh Baba, wewe ni ngome yangu, bila wewe siwezi, nisaidie, nisaidie Bwana, nishike